Elimu ya awali, elimu ya msingi na ya kati, haya tunaita matayarisho ya safari kubwa mbele yetu.
Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya management
Kila tunapotamka elimu ya juu, tunazungumzia sura ya nchi, mwelekeo wa taifa lolote duniani upo kwenye elimu ya juu.
na kamati ya maandalizi na watumishi wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako wewe mgeni rasmi kwa kukubali ombi letu la kuja kufunga rasmi maonesho haya ya 18 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia.
Leo nataka katibu mtendaji wa TCU Profesa Charles Kichongo na watendaji wote wa tume kuaga maua yao mbele yako Mheshimiwa.
Tunatambua kwamba una majukumu mengi ulionayo, ikiwemo majukumu ulionayo jimboni, lakini umeweza kutenga muda wako na kuja kushiriki nasi kwenye hafla hii ya kuhitimisha rasmi maonesho haya ya 18.
Mheshimiwa Waziri, unapozungumzia mabadiliko ya kisera yaliyofanywa miaka ya 80 na mwanzoni mwa miaka ya 90 katika ufundishaji wa elimu ya juu kutoa alama
Tunakushukuru sana na tunasema asante sana ndugu mgeni rasmi kwa ujio wako.
Ndugu mgeni rasmi, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania imekuwa ikiandaa maonyesho haya tangu mwaka 2006.
za mafanikio makubwa tunayoyaona leo hapa nchini. Kikanda, kimataifa, tunazungumzia kwenye elimu, maarifa pamoja na urithi.
Maonyesho ya mwaka huu ambayo kama nilivyosema ni ya 18 yalikuwa na kauli mbiu isemayo kwamba kukuza ujuzi nchini kupitia elimu ya juu, sayansi na teknolojia kwa uchumi imara na shindani.
Mheshimiwa Waziri, mafanikio haya
Malengo ya maonyesho haya ni pamoja na kutoa fursa kwa taasisi za elimu ya juu kutangaza huduma na kazi wanazofanya katika ustawi wa elimu ya juu nchini. Pia kujenga na kuimarisha mahusiano baina ya taasisi za elimu ya juu na kutoa fursa kwa wananchi na wadau mbalimbali kujionea shughuli zetu zinazofanywa na taasisi za elimu ya juu ikiwemo programu za masomo, na hivyo kufanya maamuzi na chaguzi sahihi wanapohitaji kujiendeleza kitaaluma.
Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kusisitiza umuhimu wa taasisi zetu za elimu ya juu kujikita katika matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kutimiza azma ya serikali kama ilivyoainishwa katika mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano, yani ule mpango wetu wa mwaka 2021 22 mpaka 2025 26. Mpango huu pamoja na mambo mengine unasisitiza na kuhimiza matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu, hususan matumizi ya takwimu, mitambo inayojiendesha, kompyuta na roboti. Ninaamini kwamba taasisi za elimu ya juu na taasisi za utafiti na maendeleo ambazo kwa sehemu kubwa ndio washiriki wa maonesho haya ndio wadau muhimu na sahihi wa kutekeleza na kutimiza azma ya mpango huu wa tatu wa maendeleo ya taifa katika eneo hili la matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kama nyenzo muhimu ya kuchochea uzalishaji na kukuza uchumi wa nchi.
Mheshimiwa Waziri, mafanikio haya ni kiashiria dhahiri TCU inatekeleza kwa ufasaha majukumu yake ya msingi yote. Kwanza, kusimamia sheria, kanuni, taratibu na uendeshaji wa vyuo vikuu hapa nchini. Pili, kusaidia kutoa miongozo kwa vyuo vikuu na njia mbalimbali za uendeshaji wa vyuo vikuu hapa nchini.
Baada ya kusema haya, sasa ninayo furaha kutamka kuwa maonesho ya 18 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia kwa mwaka 2023 yenye kauli mbiu isemayo kukuza ujuzi nchini kupitia elimu ya juu, sayansi na teknolojia kwa uchumi imara na shindani yamefungwa rasmi.
Tatu, kutoa ushauri kwa umma, vyuo vikuu na serikali kupitia waziri mwenye dhamana ya elimu hapa nchini kuhusiana na mabadiliko mbalimbali ya kisayansi, teknolojia, sera na mwelekeo wa elimu ya vyuo vikuu na duniani kwa ujumla. Hii ndiyo TCU.